Oya, sikia kitu kimoja. Nakuomba pale kwangu usikanyage ujue. Hivi watu wa mtaa huu mnanitaka nini mimi? Mnanitafuta nini nyinyi? Wewe una ndugu zako? Una baba wewe, una mama? Au unajifanya bingwa sana wa kualika watu shughuli zako? Oya, hizo sherehe zako utafuta wanawake wengine, sio mke wangu mimi. Sio mke wangu mimi nakwambia. Mbwa mmoja wewe.
Wivu, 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 wivu.
Yaani mpaka sasa sipate jibu kabisa yani. Na ni kwa mara ya kwanza hili tukio naliona. Ni ngumu sana kutoka kwenye akili yangu. Mume wangu hawezi kutoka nje na kuongea na simu. Lakini alidiriki kuacha kuendelea kuoga ili tu aje kuongea na simu.
Sasa wewe wasiwasi wako uko wapi? Labda tu alikuwa anaongea na simu ya kazi, akaona tu atoke nje ili usisikie.
Hapana Lecho, namjua vizuri mume wangu. Hawezi akapata kazi akashindwa kunishirikisha.
Kwani unahisi nini kuhusu hilo?
Nisi mume wangu ameanza kunisaliti sasa.
Na kwa nini unahisi hivyo?
Sijui, ila ni hisia zangu tu.
Kwani ulisikia maongezi wakati wanaongea na huyo mtu?
Hapana. Nilisikia mazungumzo ya mwisho.
Walikuwa wanaongelea nini hapo?
Alikuwa anamwambia usijali, nivumilie. Kuwa na subira. Kila kitu kitakaa sawa. Usiwe na haraka. Lecho, mbona umepigwa na butwaa?
Hapana. Ila tu nilikuwa nahisi jinsi gani unavyoumia. Inanifanya nakosa raha kwa ajili yako dada yangu.
Unayemwamini na adui, unampa siri we hujui.
Usijali Lecho, hilo ni jambo dogo sana kwangu na wala lisikuumize kichwa. Muda si mrefu nitapata ufumbuzi wake.
Tunaaminiana, tunakaribishana na tunapendana, lakini moyo unaficha vingi.
Mbona umeondoka bila kuniaga? Na wakati uliniagiza nikuletee maji. Na vipi ile sare ya sherehe uliondoka nayo? Maana sijaikuta, nimekuta mfuko tu bila nguo. Mume wangu, umepatwa na nini? Mbona ujibu?
Hivi wewe unawajua watu wa mtaa huu kuliko mimi?
Hapana mume wangu.
Sasa nisikilize kitu kimoja. Siku nyingine usiniletee habari za kuniambia kwamba unakwenda kwenye sherehe zisizoeleweka. Alafu sitaki uwe na mazoea na mtu yoyote yule. Umenielewa? Umenielewa?
Ndio, nimekuelewa.
Na kuanzia leo hakuna kwenda sehemu yoyote bila ruhusa yangu. Sasa jaribu kunyanyua huo mguu wako uone nini nitakufanya. Umenielewa nilichokueleza?
Tunaaminiana, tunakaribishana na tunapendana, lakini moyo unaficha vingi. Hatunaaminiana, tunakaribishana na tunapendana, lakini moyo unaficha vingi. Unayemwamini na adui, unampa siri we hujui.
Naomba simu yako.
Wewe simu yangu ya nini tena?
Nina shida nayo, naomba simu yako.
Sawa. Lakini niambie simu yangu ya nini?
Wewe nipe tu, kuna kitu nataka nifanye. Kwa hiyo mimi umesave fundi Michael?
Nimeisave hivyo kwa sababu moja tu, ili sije ikagundulika kwa haraka. Pale ambapo utakapokuwa unapiga mke wangu hata akiona, basi siwe rahisi yeye kujua kwamba hii ni namba yako.
Sasa kwa taarifa yako, tayari mkeo hii namba kashaijua.
Hebu weka masiara kwanza pembeni. Nishakukataza matani ya hivyo, unaweza kujikuta unamuua mtu kwa pressure ile tu. Mbona hivi lakini?
Kwa hiyo nimekuja kuchekesha hapa eh? Na kama uniamini, sawa.
Sawa, hebu niambie. Wewe nani amekupa taarifa hizi? Mimi nilijisahau kukuambia kwamba narudi nyumbani. Na nilipofika nyumbani tu, basi nikawa nimekimbilia bafuni kuoga, maana nilikuwa nasikia joto sana. Kwa hiyo ikawa ni vigumu sana mimi kukumbuka kukuambia. Sasa kwa nini unasema hivyo? Sababu hili jambo sio langu peke yangu. Tunatakiwa tujadiliane tunafanyaje. Sasa kama vile unanipa lawama mimi.
Bwana Maganga ameleta malalamiko yake hapa, na kubwa lililomleta kwangu ni kunipa taarifa kuhusu wewe kwa umeanzisha mtindo wa kuwakuadia wanawake wenzio wanaume. Unafikia mpaka hatua unachukua nguo ulizopewa na wanaume unapeleka kwa wanawake wenzio. Kwa kaja kunipa taarifa, nikuite nikukanye. Hataki akuone kwake, hataki akuone na mazoea na mke wake. Hivyo na mimi kama mwenyekiti ni lazima nikufikishie hizi taarifa, kwa sababu kuna siku kutakuja kutokea madhara makubwa. Mimi nitakuwa upande wake Bwana Maganga, kwa sababu tayari ameshaleta taarifa zake kwangu.
Mwenyekiti, mbona mimi sijafanya hivyo na wala sijawahi kufikiria kufanya hivyo. Mimi mke wa Maganga nimempa sare ya shughuli na wala sio nguo kutoka kwa mwanaume. Ina maana unataka kuniambia nyumbani kwa Maganga kukiwa na matatizo ama sherehe yoyote tusimkimbilie?
Judith, unachokiongea wewe unaweza ukawa sahihi au si sahihi. Kila nyumba ina msimamizi na kila sheria zina mipaka yake. Huwezi ukachukua nguo ukampelekea mwanamke mwenzio ikiwa yule mwanamke anaishi na mume wake. Hizo taarifa za nguo mume wake hazijui. Unategemea kwa akili haraka haraka mwanaume atahisia kitu gani? Wewe hauna mme, yule ana mume. Kwa hiyo mwanaume anapaswa kujua kila tatizo linalotokea kwake au kila jambo linalotakiwa kufanyika kwake. Hapo ndo huwa tunafeli wanawake wengi sana. Huwezi ukachukua majukumu ya kuchukua kijora umpelekee mwanamke mwenzio ukiwa unajua yule kwa kwenye ndoa yake, mume wake hafahamu. Na hata hivyo ni ushukuru Mungu tu, angekuja kukuzuru, na hata hivyo aliogopa serikali. Hivyo na mimi nakukanya, narudia kwa mara ya pili, kama una huo mtindo, sio kwa mwanamke wa yule tu, hata kwa mwanamke mwingine acha. Unahitaji kumpa mtu biashara yako, mwambie akaombe ridhaa kwa mwanaume wake, kisha ndo aje afuate huo mzigo. Utakuja kuachisha ndoa za watu, utaingiza ndoa za watu matatizoni.
Sawa mwenyekiti, nimekuelewa.
Kama utani, kuwa makini kwenye wao utani, wanamaanisha kwenye utani. Binadamu hata kidogo chako wanatamani upate wao, yani wawe na mbali wana
Basi nikwambie udugu, yule bwana Kachana kijola kile kama kakichana na panga. Kijola hakitamaniki. Hakuishia hapo, akamwambia usithubutu kukanyaga nyumbani kwangu. Ukijaribu kuleta pua yako tu utajua nitakufanya nini.
Wewe usiniambie wewe.
Sasa udugu, nikudanganyie nini mimi? Habari ndio hiyo.
Yaani katika wanaume wenye wivu yule kaka namba moja. Yaani yule kaka ana wivu mpaka kufuru. Yaani mpaka upepo ukimpitia mwanamke wake, yeye anaona wivu. Nakwambiaje, mwaka huu tutaona mengi. Hilo trailer tu.
Yaani wewe baada ya kumuonea huruma mwanamke mwenzako ndio kwanza unamwombea matatizo.
Shogangu, adui ni adui tu. Hata akija wa baridi kama barafu, bado atabaki kuwa adui.
Ah, shoga yangu, mimi nimekuletea umbea hapa, moyo wangu burudani. Yaani nimelizika, nimeshashusha mzigo. Vipi shoga yangu? Katoto ya jambo?
Katoto ya jambo. Ameenda huko kwa majirani kucheza.
Alafu shoga yangu, kwa nini usimpeleke mtoto kwa baba yake? Mmegombana wazazi wawili, usimgombanishe mtoto na baba.
Wena, umeshaanza sasa, si ndio? Kama umemaliza kuniletea huo umbea wako, naomba unyanyue miguu na uondoke nyumbani kwangu. Maana naona unaingilia majukumu ambayo hayakuhusu.
Shoga yangu, basi nisamehe. Sija nikamalizia vibaya wakati tumeanza kwa usalama tu.
Nenda bwana wewe, hata hivyo ushali.
Wanaongeaga kama utani, kuwa makini kwenye wao utani, wanamaanisha kwenye utani.
Kwa hiyo wewe ndio mjomba kabisa wa Mzugu?
Ehe, haswa wala haujakosea. Yaani mama yake Mzugu ndio alioniachia mimi ziwa. Yaani niseme kwamba yaani mnamuona Mzugu bonge la jibaba lile, lakini limebembea katika mikono yangu.
Basi karibu sana mjomba. Na Mzugu aliniambia kuwa baba yake ni mgonjwa sana na anahitajika kufanyiwa operation. Vipi hali yake lakini? Na wameshamfanyia operation?
Labda awe na baba mwingine, lakini baba ninayemjua mimi ni mzima wa afya. Ndio kwanza anaendelea kumaliza minazi kwa kugema pombe za kienyeji.
Mjomba, hebu acha masiara. Kwa sababu Mzugu ananiambia baba yake ni mgonjwa sana na anahitajika haraka iwezekanavyo afanyiwe operation. Na unavyoniambia hizo taarifa unanishangaza.
Mgonjwa wapi? Wakati leo nimemwacha mzima kabisa. Unajua dunia ya sasa, uongo wa kusingizia ugonjwa kwa wazazi umekuwa kama njia ya kuomba ruksa kazini. Huenda alisema hivyo ili tu apate ruksa ya kutoka kazini kwa muda huu.
Hatuna aminiana, hatuna karibishana na tunapendana.
Basi sawa mjomba. Na ni vipi, unamsubiria au na wewe unaondoka unakwenda kijijini?
Yaani mimi bwana, kwa sababu hapa nimekuja nimemkosa. Nilikuja zangu hapa ili nije kumuona tu, lakini lengo la mazumuni nilikuja kuuza mazao yangu hapa. Narudi zangu nyumbani. Hapa mjini mimi sipawezi.
Kwa nini usipaweze mjomba, wakati wote tunaishi binadamu?
Ina maana licha ya nazi nilokupa ukavunje, bado jambo lako halijafanikiwa?
Ndio, bado sijafanikiwa.
Kwa hiyo ulikuwa unatakaje?
Mimi niko tayari kwa lolote lile, ili mradi malengo yangu yafanikiwe.
Una uhakika na unachokisema? Yaani unamaanisha uko tayari kufanya jambo lolote?
Ndio, niko tayari kwa lolote.
Nifuate.
Unamfahamu wewe? Mafanikio yako yapo ndani yake. Maisha hayamhitaji mtu mwoga. Kuna watu wengi walikuwa woga kwenye maisha na sasa hatuko nao tena. Ili upate maisha mazuri, unatakiwa umuue huyo. Na ukiweza kufanikisha hilo, utafurahi. Kila unachokihitaji kitakuwa ndani yako. Acha uoga. Hebu chukua kisu hiki. Na usitie sana mashaka, kwa sababu sina maana kuwa unahitajika uende kumfuata. Utamua hapa hapa. Choma. Usijisaulishe. Kumbuka unahitaji mafanikio. Choma!